Mimi naitwa Victor Ntundwe, mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya rufaa ya Nkinga. Napenda kutoa taarifa rasmi ya kuandaliwa kwa kambi ya pili ya matibabu ya magonjwa ya mifupa, mivunjiko kama mivunjiko vile, lakini maumivu ya mgongo na mishipa ya fahamu. Kambi hii ni ya pili kwa maana kwamba kama utakumbuka, mwanzoni mwa mwaka huu, maana yake katika mwezi wa tatu, kambi ya kwanza ya ushirikiano baina ya hospitali ya rufaa ya Nkinga pamoja na taasisi ya mifupa ya Muhimbili ilifanyika hapa Nkinga, na tuliahidi kipindi kile kwamba utakuwa ni mwendelezo, utakuwa ni mwanzo wa kambi na shughuli nyingi za pamoja ambazo zitakuwa zinafanyika za kuwahudumia Watanzania walio katika eneo hili, ambazo zitafanywa kwa ushirikiano baina ya hospitali yetu ya Nkinga pamoja na taasisi ya mifupa ya Muhimbili. Na sasa kambi hii ambayo ni ya pili itafanyika kuanzia tarehe 21 mwezi huu wa 8 na itafanyikia hapa Nkinga. Na hivi tunavyofanya maandalizi yote yanayohusiana na kuwepo kwa kambi hii yanaendelea vizuri. Madaktari bingwa na mabingwa bobezi kutoka taasisi ya mifupa Muhimbili watashirikiana na madaktari bingwa waliopo hapa Nkinga pamoja na watendaji wengine kutoa matibabu haya ambayo tumeona kwamba yanahitajika sana katika mkoa wetu wa Tabora, pamoja na mikoa jirani ambayo imekuwa ikituzunguka. Kwa hiyo natoa taarifa hii kwamba wakazi wote wa Tabora, wakazi wote wa mkoa wa Kigoma, mkoa wa Katavi, mkoa wa Rukwa, mikoa ya jirani kama ya Singida pamoja na Simiyu, Shinyanga, hata Geita na maeneo mengine yote, tunaweza kusema nchi yote tu ya Tanzania, kwamba wafanye maandalizi waweze kufika hapo hospitali ya Nkinga, watapata matibabu haya. Kwa hiyo watu wote wenye matatizo ya migongo, ambao migongo wanaumwa migongo, wana usumbufu ambao unapatikana na matibabu ya migongo au mivunjiko ya namna mbalimbali au mishipa mingine ya fahamu na matibabu yanayofanana nayo, wajiandae kwamba kuanzia tarehe 21 hadi tarehe 25 mwezi huu wa 8 kambi hii itafanyika hapa. Na tumefanya hivi katika kipindi hiki kwa sababu tulipata mrejesho katika kambi ya kwanza kwamba watu wengi walikuwa bado wapo katika shughuli za kilimo, na wengi walikuwa wanasema kuna changamoto pia za kuacha mashamba yao, lakini changamoto za kiuchumi. Lakini kipindi hiki ambapo sasa watu wamevuna na watu wameendelea na shughuli nyingine tu za kawaida, wanaweza kutumia nafasi hii kuja katika hospitali ya rufaa ya Nkinga kupata matibabu haya. Kumbuka haya ni matibabu ambayo mtu analazimika kusafiri kwenda mbali hadi Dar es Salaam. Tunafahamu kwa mfano mtu ambaye anatoka mkoa wa Tabora hadi Dar es Salaam ni safari ndefu na inahitaji maandalizi makubwa, ikiwa ni pamoja na gharama. Lakini hapa yatatolewa kwa gharama nafuu kabisa na kwa njia ambayo ni nzuri katika kipindi hiki. Na huu sio mwisho, kama tulivyosema mwanzoni, utakuwa ni mwendelezo, na kweli ule mwanzo ulikuwepo, sasa hivi ni mwendelezo na kutakuwa na mwendelezo zaidi. Matibabu yote ambayo ni ya daraja la kwanza, matibabu ya kisasa, matibabu ya ubora wa juu yataendelea kupatikana katika hospitali ya Nkinga, ama kwa moja kwa moja kwa wataalamu wetu au kwa kushirikiana na wataalamu wengine kama taasisi ya Muhimbili ambayo imechagua hospitali ya rufaa Nkinga kuwa sehemu ambapo wanaweza kugusa jamii kubwa zaidi ya Watanzania ambao kwa namna moja ama nyingine hawawezi au wameshindwa kusafiri kwenda mbali kupokea matibabu haya. Kwa hiyo ni taarifa kwamba siku tano hizo, tarehe 21 hadi 25 Agosti 2023, matibabu haya yatapatikana. Nashukuru sana.